Majaliwa Ruangwa Lindi, Ladack Juma, Elie Mpanzu weka ndani kule, ameutema. Nafasi nyingine tena. Na mara ya mwisho JKT Tanzania kuruhusu bao ilikuwa ni Oktoba 26 mwaka huu wakifungwa 1-0 na Dodoma Jiji. Tazama Elie Mpanzu alichokifanya, golikipa Yakubu Suleiman akacheza vizuri kabisa, hakuna mtu ambaye alikuwa yuko tayari kumalizia mali ile. Ladack Juma Chasambi anamwekea Valentine Ouma, na Ouma weka cross ndani kule, cheza golikipa Leonel Ateba. Alichokifanya Yakubu Suleiman Ali maridadi kweli kweli, what a save, fingertip save, wow. Yakubu Suleiman Ali. Nafasi kwa Simba, Elie Mpanzu cheza golikipa Yakubu Suleiman Ali. Deborah Fernandes Mavambo ameshaondoka na mara amewekea sasa Ladack Juma Chasambi. Elie Mpanzu anaweka ndani kule, Yakubu Suleiman amekuwa imara sana langoni kule. Elie Mpanzu alizungusha akaicheza vizuri kabisa Yakubu Suleiman. Mchezaji mmoja kwenye ukuta Hassan Kapalata. Valentine Ouma anaikata nzuri ile sasa namkuta Elie Mpanzu anaitema sasa Wes. Du. Aliikuta pale Elie Mpanzu akaachia shuti moja kali, lakini mwamuzi msaidizi namba 2 Athman Rajab akasema ni offside. Awesu ambaye alienda kucheza second ball. Chasambi na boli inagongwa sasa, Shomari Kapombe anapigwa draft moja matata kweli kweli katika nafasi ile, Ateba cheza goalkeeper Yakubu, goalkeeper Yakubu Suleiman amesave tena. Simba amefanya kila kitu, amewanyima nafasi. Elie Mpanzu sasa, Mpanzu Ali cheza goalkeeper tena Yakubu Suleiman. Licha ya kufanya jaribio lile Leonel Ateba.